Hii ni sehemu ya sita. Simulizi yetu inaitwa MWINDAJI. Mtunzi anaitwa Ashura Poroto kutoka Simulizi Garden. Nambari zake Ashura ni 0688 986 481. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Kama unakumbuka vizuri sehemu ya tano tulipoishia, wakati Dr. Haule anaenda kushughulikia swala hilo la kuambiwa kwamba mwanae yuko karibu na muuaji, Chacha ambaye ni dereva wake alikuwa amechukua gari jingine kwenda kuwatafuta wenzake ili waulizane vizuri kama ile miaka walipokuwa wanamuua yule mwanamke waliona na mtu yoyote ama namna gani. Karibu sana katika sehemu hii ya sita. Simulizi inaitwa MWINDAJI na mtunzi ni Ashura Poroto. Huku kituoni katika jengo la upelelezi hali ilikuwa ni tete kwelikweli. Ndani ya ofisi ya Inspector Solomon kulikuwa na kikao kifupi ambacho kilikuwa kinajadili mauaji yaliyokuwa yanaendelea, na sasa ilikuwa ni mtu wa saba kukutwa amefariki. Ni mtu wa saba aliyeuawa jana maeneo ya Jangwani. Amekutwa na dalili sawa na matukio sita yote yaliyopita. Ni kuchomwa na visu vitatu tumboni alafu na kuachwa na ujumbe. Lakini inavyoonekana safari ya ujumbe umekuwa tofauti kidogo. Anikazadoru ndio ujumbe ambao walioacha mauaji usiku wa jana. Hili ni neno la Kispanish ambalo maana yake ni kwamba mwindaji mwanaume. Ilikuwa ni sauti ya Jamari Kiponde akitoa taarifa hiyo kwa Inspector Solomon. Mwindaji? Nani anawindwa? Na nini lengo lake sasa? Hebu nitie afande Kijogo sasa hivi nimpatie kazi ya kushughulikia. Naona picha linaanza kusomeka sasa. Alitoka inspector na kisha kumwambia Mary ambaye alikuwa ofisi jirani tu. Afande Kijogo ametoka muda sio mrefu mkuu. Ameongozana na askari kadhaa na kuna mtu anasema kana kwamba anaweza kuwa ndio muuaji mwenyewe. Wameenda kumkamata. Muuaji? Wanaondoka kimya kimya. Samahani sana mkuu, nilikuwa natakiwa kukupatia taarifa lakini ulikuwa na maongezi. Lakini bado ulipaswa kuniambia. Kumbuka hii issue ilivyo muhimu sana hii. Watu hatulali kwa ajili ya haya maswala halafu wewe unapata nisamehe sana mkuu. Ikabidi Mary awe mpole tu. Inspector Solomon aka Simba alichomoa simu yake mfukoni na kisha kumpigia mtu upande wake wa pili. Mkuu, kuna tatizo. Sauti ya upande wa pili ilisikika vile. Kuna kitu gani tena? Bruno anatumiwa kufanya mauaji. Nini? Habari hiyo ilimfanya inspekta kutoka haraka nje na kuingia kwenye gari lake. Haya, nieleze vizuri sasa ni kwa nini Bruno akamatwe? Na ni nani huyu aliyeenda kumkamata Bruno? Wanaenda kina Kijogo. Yaani hapa tunavyozungumza niko nyuma yao, wako spidi ya gari kweli kweli, wanaelekea katika eneo alipo Bruno. Hakikisha wapotezi machoni na uhakikishe pindi watakapomkamata wanafanya jambo. Bruno lazima awe huru. Nadhani unajua bila yeye hatuwezi kabisa kufanikisha hatima yetu. Sawa mkuu, alizungumza vile na simu na kisha simu ile ilikatwa. Inspector Solomon alibaki akiwa na hema juu juu tu. Hali ya wasiwasi ilionekana kumtanda kweli kweli. Hapana, huyo muuaji anataka kunichezea mchezo mimi. Ni kwa nini anataka Bruno akamatwe badala yake yeye? Kuna kitu gani hapa ambacho kinaendelea? Bwana, uthibitisho gani kama Bruno ndiye mhusika? Hapana, lazima nifanye jambo hapa, alikuwa anawaza vile inspekta na kisha kuliondoa gari lake katika eneo hilo. Bruno, lazima nikusaidie. Wewe ni hazina kubwa sana, siwezi kuacha uingie matatani. Aliendelea kuanza vile na huku alikuwa anazidi kuvuta mafuta na kufanya gari liondoke kwa spidi kali kweli kweli. Ika mara baada ya kuamka asubuhi alimkuta jirani yake Bruno akiwa amepoteza fahamu mbele ya mlango wa chumba chake na kufanya maamuzi ya kumpeleka hospitali. Dokta, anaweza kuwa sawa kweli? Aliuliza vile Ika mara baada ya kumfikisha kule hospitali. Atakuwa sawa, na umefanya vizuri sana kumleta hapa hospitali, alizungumza vile daktari na huku alikuwa anatabasamu hivi. Kwa hivyo siwezi kuruhusiwa kumuona dokta? Nipatie dakika chache tusubiri hapa kwenye benchi na utamuona. Sawa dokta. Ika alitoka nje ya chumba cha daktari na kukaa kwenye benchi. Miguu yake ilikuwa inatetemeka kweli kweli kwa hofu kutokana na hali ya Bruno kuwa mbaya. Akiwa amekaa pale, simu yake Ika ilianza kuita mara kwa mara, na aliyekuwa anapiga hakuwa ni mwingine zaidi ya baba yake tu, Dr. Haule. Alikuwa anaitazama sana ile simu na kuisha kuikata tu. Simu ilikuwa inaita tena.
Aliamua kuitoa mlio na kuiweka kwenye mfuko wa tracksuit ambayo alikuwa amevaa. Ika, ni kwa nini usizungumze na baba yako? Manaweza kuja kumsaidia Bruno, Hope alimwambia vile. Hapana Hope. Unajua ni kiasi gani namchukia sana yule mzee. Sasa ujirani yako na uwezo wa kumhudumia peke yako kweli? Nitaenda kutoa pesa alizoniachia mama benki. Lakini akaunti pamoja na namba za siri anazo baba yako. Utafanyaje sasa? Sina budi tu kumkabili. Nitamuomba. Alizungumza vile na kujing'ata mdomo hivi. Lakini kwa nini unamjali sana, humfahamu huyu mtu Ika? Angalia sija akakuingiza kwenye matatizo. Nashukuru sana Hope. Unanijali sana, lakini nafanya hivi kwa sababu naona hana mtu mwingine wa kumsaidia zaidi yangu mimi tu. Na ndio maana hata siku zote anakujaga kwenye mlango wangu na kuniomba chakula. Sawa. Ika alishusha pumzi ndefu na kubaki akiwa amejinamia tu. Akili yake ikamkumbusha asubuhi ya siku hiyo mara baada ya kuamka. Alimsikia mtu akiwa anapumua kwa tabu sana nje ya mlango wa chumba chake. Alikuwa jambo geni. Alikuwa anahisi kwamba alikuwa ni Bruno, kijana aliyekuwa anamfahamu kwa jina moja tu la jirani. Lakini namna Bruno alivyokuwa akipumua kulimfanya apatwe na wasiwasi. Alitoka nje haraka na kumkuta Bruno akiwa anajikongoja na kugalagala pale chini kama mtu aliyepigwa sana hivi. Bruno, vipi, kuna kitu gani? Aliuliza vile Ika, lakini katika hali ambayo alikuwa nayo Bruno muda ule hakuweza kabisa hata kuzungumza. Alisha kujishika tu mbavu kwa maumivu makali na kisha alipoteza fahamu pale pale. Hapo ndipo Ika alipozidi kuchanganyikiwa zaidi na kuamua kuwaita majirani wamsaidie. Karibia majirani wote walikuwa wameshakwenda kwenye shughuli zao za kila siku na wachache waliobaki walikuwa wanaonekana kutojali kabisa hali ile ya Bruno. Ika ikambidi ajiongeze mwenyewe. Alitoka nje na kisha kuita bajaji na kisha wakasaidiana na dereva bajaji kumnyanyua na kumpandisha kwenye bajaji Bruno. Kaka Mudi, naomba unisaidie, nitakulipa pesa yako. Ah, Ika, unajua kabisa mimi siwezi kukudai pesa, acha tu tumsaidie sote. Na asante sana kaka. Ika aliendelea tu kukumbuka yote hayo akiwa pale hospitali, lakini ghafla akashangaa kumwona baba yake akiwa anaingia pale hospitali. Unafanya kitu gani hapa? Aliuliza pale Daktari Haule kwa hamaki kweli kweli. Nina mgonjwa tu baba hapa na wala hakuna haja yoyote ya wewe kuwa hapa. Aling'aka vile Ika. Una akili kweli wewe? Hivyo unajua ni hatari gani ambayo unajiwekea muda huu? Ni kwa nini unafanya nijione baba nisiyekuwa ni mkamilifu mbele ya binti yangu? Mimi sijali hilo baba. Sijakwambia unijali na wala sihitaji chochote kutoka kwako mimi. Ika unahitaji pesa ya kumsaidia mgonjwa. Na hapo ulipo hauna pesa yoyote, si unajua hilo? Sauti ya Hope ilizungumza vile ndani yake na kumfanya Ika akatisha kauli yake ambayo alikuwa anamueleza baba yake kwa ukali. I'm sorry, alizungumza vile Ika mara baada ya kuona alikuwa amefanya makosa kuzungumza vile na baba yake. Lakini kwa nini uko hapa? Upo kwenye hatari kubwa sana, twende nyumbani. Hapana baba, siwezi kuondoka. Nina mgonjwa hapa. Mgonjwa? Hivyo namjua huyo mtu ambaye unasema kwamba ni mgonjwa? Aliuliza vile Daktari Haule kwa ghadhabu na huku alikuwa anamtingisha Ika mabega kumfanya afumbue vyema macho yake. Uso wa Ika uliokuwa umejaa kiburi na dharau haukutaka kabisa kumtazama baba yake aliyekuwa amekasirika muda ule. Baba please, naomba niache, siwezi kabisa kurudi kule nyumbani. Ika alizungumza vile na huku alikuwa anatoa mikono ya baba yake. Kwa nini Ika? Why? Aling'aka vile Daktari Haule. Nakuchukia. Nakuchukia sana baba. Ika alizungumza vile na huku machozi alikuwa anamtoka machoni mwake. Dr. Haule aligubikwa na huzuni ghafla na kubaki akiwa anamtazama tu binti yake. Ika, aliita vile baba yake, lakini ghafla mlango wa wodi ambayo alikuwa ameingizwa Bruno ukawa umefunguliwa na aliyetoka alikuwa ni daktari. Ika alimkimbilia dokta huyo. Dokta, vipi? Vipi hali ya jirani yangu inaendeleaje? Yuko sawa, lakini anahitaji kupumzika kwanza kwa sasa, alizungumza vile daktari, macho yake akimtizama Dr. Haule kana kwamba walikuwa wanafahamiana hivi. Ika akawa ameliona jambo hilo. Dokta, sinaweza kumuona sasa hivi? Akauliza vile Ika. Hapana, anahitaji kupumzika. Wewe nenda kwanza nyumbani. Ndio Ika, tuondoke zetu. Baba yake naye alikazia vile. Hapana baba. Kabla hajamaliza kuzungumza liliingia kundi la wanaume watatu warefu weusi. Mmoja alikuwa amevaa kawaida tu, lakini wawili walikuwa wamevaa sare za askari polisi. Mara baada ya kufika mahali ambapo alikuwa amesimama Ika na baba yake pamoja na daktari, walipeana ishara na daktari na kisha akazungumza. Nifuateni, alizungumza vile daktari, na Ika alibaki akiwa na bumbuazi tu.
Baba vipi, mbona sielewi ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa? Tulia hapo hapo Ika na usiende popote pale. Lakini Ika alishindwa kabisa hata cha kufanya na kubaki akiwa anatetemeka midomo tu. Baba yake pamoja na askari watatu na daktari wakawa wameongozana na kuingia kwenye kona ya jengo hilo. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mwindaji. Mimi naitwa Felix na mtunzi anaitwa Ashura Poroto.